Suneka oye! Suneka oye! Biamore! Biamurende! Hamjambo? Murega? Murega rĩngĩ? Hi cousins. Hi kuzo. Hi cousin. Cousin hi. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? I am happy to be home hapa Kisii kwa my cousins. I have missed you, my cousins. I have missed you, my cousins. And I love you. Mimi nimefika hapa kama familia kuja kutembelea our cousins kwa sababu sisi ni watu moja. Jamii ya Wabogusii na watu ya Mlima Kenya, we are one thing. Kwa mambo ya biashara tuko mbele kama mfuko ya shati, si ndio? Kwa mambo ya matatu tuko mbele, kwa mambo ya manyumba, mambo ya ukulima, hata jela, sisi na nyinyi ndio wengi. Harambee! Unajua watu ya tafutaji lazima wapate matatizo pale na pale, si mnanielewa? Mnanielewa? Mwelielewi? Harambee! Mimi nimekuja hapa nyumbani kutembea kwa mwaliko ya ndugu yangu Fred Matiang'i. Jana tumekuwa na sherehe maalum na ya maana sana katika jamii ya Abagusii. Jamii ya Abagusii ni jamii ya heshima, lakini haijapata maendeleo na mambo yengine kwa sababu hamukuwa na kiongozi, si ndio? Mlikuwa mkienda kutafuta serikali mnapitia kwa third party, hamuendi kwa meza direct. Sasa wakikula wanakula miguu, wanakula mbavu, mnapewa matumbo, si ndio? Mumechoka na matumbo, mumechoka na matumbo. Sasa tu vile jana wazee ya jamii ya Omogusii, Matundura mzee wetu na wengine kina Profesa Sam Ongeri, wazee wa hekima, wa maana, wa heshima katika jamii, wamepiga darubini, wameangalia, wamepima, wamekubaliana kwa kauli moja ya kwamba lazima jamii ya Abagusii ikuwe na kiongozi na msemaji. Na jana ikaamriwa mchana, kila mtu akiona ya kwamba kiongozi wa jamii ya Omogusii na msemaji pekee ni Dr. Fred Okengo. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Wangapi wamekubaliana? Basi sasa mimi kama mmepitisha hiyo, wacha nifanye kazi yangu. Mnajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwa nini? Kazi yake DCP, DCP. Suneka, tusikize ground ama namna gani? Tusikize. Haya, hapa ni Suneka, hapa ni Suneka. Riggy G amefika kusikiza ground hapa Suneka. Munasemaje? Ati ata Suneka munasemaje? Hapa ni WANTAM. Wacha tuone. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi sisi tumefurahi sana, mtupatie huyu ndugu yetu Fred Matiang'i. Amekuwa Amerikani, tumeona mambo imekuwa ngumu, tukasema mambo ikuwa ngumu, familia inaketi pamoja. Tukaenda mpaka Amerika, tukamwambia we kiongozi, kumeharibika kule. Wakikuyu wanasema kumedhuka, si ndio? Kumefanya nini? Kasongo ametumaliza, amepiga Gen Z risasi, amesema tupigwe risasi ya mguu, ameiba mali ya Kenya, ameharibu uchumi, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, amebagua jamii ya Wamgusii. Tukamwambia kijana, Toka Amerika huko kwa wazungu, kuja nyumbani utusaidie kufukuza Kasongo aende nyumbani. Harambee! Si amefanya mzuri? Ama angekaa huko asaidie wazungu tukiumia? Asaidie wazungu ama nyumbani? Hapa nyumbani. Sasa mimi wiki miezi alipokuja akanialika hapa Kisii. Yule kijana ya Kasongo, hii anaitwa nani? Hapana, hii hapa. Hii gavana anaitwa nani? Hata Simba. Simba ya saa ngapi? Hiyo ni Simba gani? Hiyo ni Simba Malala. Sasa huyo Simba yenu hiyo anasema ati Riggy G amealikwa na Matiang'i Kisii, ati hawezi fika Kisii, hawezi kubali. Mimi nauliza, huyo kijana ako na title deed ya Kisii? Kisii ni yake? Ni ya mama yake? Riggy G amefika hajafika? Atadu? Atadu? Mimi nasema, unajua huyu Kasongo alikuwa anataka kuniharibia jina kwa sababu anajua mimi ni maarufu. Alitaka nisitembee Kenya. Anasema ati mimi nakaa mlimani, sitembeangi Kenya. Mimi nauliza, hapa ni Nyeri? Hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Murang'a? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Meru? Hapa ni Embu? Hapa ni Tharaka Nithi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Kisii. Wangapi wamekaribisha Riggy G? Wamekaribisha Riggy G? Harambee! Wacha nimwambie ndugu yenu, my people, you have a great leader here. Alifanya kazi na Uhuru Kenyatta, akapewa maneno ya masomo akanyorosha, akapewa mambo ya usalama akanyorosha. Huyu kiongozi atakuwa kiongozi wa maana katika Jamhuri ya Kenya, si ndio? Si tutaunda serikali pamoja? Si kazi ni mingi hapo, tutagawana. Mmoja ashike hii, mwingine ashike hii, namna hii, namna hii, tuendelee, si ndio? Lakini ndio huyu kiongozi afaulu, lazima muunge mkono kutoka nyumbani. Charity begins at east or west, east or west. Huyu Fred Matiang'i hawezi faulu kama hana support nyumbani, na njia moja ya kusupport yeye ni kumuondolea wale vijana wanatumiwa na Kasongo kumtatiza na kutatiza jamii, si ndio? Adui yenu kubwa ni wasaliti wa jamii ya Wamgusii, wale ambaye wamekubali kuuza jamii kwa Kasongo, wanafikiria tumbo yao. Jana huyu gavana wa hapa Kisii amepewa pesa na Kasongo wakiwa na Osoro na Nyakundi na yule Zahiri, wametafuta wakora wahuni, wamenunua mapanga na mishale na fimbo, wampige, wamuue Fred Matiang'i jana pale Keroka na pale Kisii. Ni aibu, si aibu? Sasa nyinyi mkitaka huyu kiongozi afaulu, kwanza msafishe Kisii, msafishe wasaliti wote, mfanye nini? Huyu gavana ni one term, si one term? Huyu Arati ni one term, si one term? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term, one term? Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Na hiyo vijana watatu ambaye wanatumika, wanapewa pesa kila mtu milioni 2 kila wiki, wamtatize Matiang'i, watatize jamii ya Wabugusii. Msafishe, mtasafisha? Mtasafisha? Na mimi nitaangalia huyu kiongozi ataheshimika mlimani, ataheshimika Ukambani, ataheshimika Ingo, ataheshimika Pwani, kama kwanza ameheshimika nyumba. Ana kama hakuna heshima nyumbani, hakuna heshima atapata nje. Ni makosa watoto wadogo kumtukana Matiang'i hapa Kisii. Ati wanasema yeye ni bure, hakuna kitu anajua, oh, sijui nini. Mimi wacha nimwambie pale mlimani, hiyo vijana yote ya Kasongo, hakuna kamoja kanaweza kunitukana kakiwa mlimani. Wanatolewa na vijana mbio. Vijana wanatoa mbio. Wakitaka kunitukana, anawakombolea ndege, wanaenda kunitukana wakiwa Sugoi. Lakini wakifika Githurai, kiingilio wa mlima, wanafunga mdomo.
Mimi nataka huyu Arati na hiyo vijana watatu muwafunge mdomo wakiwa hapa Kisii, wasimtukane huyu kiongozi. Harambee! Matiang'i alindwe asilindwe? Aheshimiwe asiheshimiwe? Mimi nataka nimuhakikishie tutafuta serikali pamoja, na tumesikizana kati ya Matiang'i na mimi na Kalonzo na Wamalwa na Muturi na Tebea, Martha Karua, tutaketi, tutatoa kiongozi moja wa kupambana na Kasongo. Na sisi sote, kama mimi Riggy G sitapata, nitaunga mkono yule ambaye atapata. Huyu Fred Matiang'i asipopata, ataunga mkono yule atapata. Huyu Kalonzo Musyoka asipopata, ataunga mkono yule atapata. Huyu Eugene Wamalwa asipopata, ataunga yule atapata mkono, kwa sababu huyu Kasongo ni mtu ya kupambana naye. Mimi namjua sana, mimi namjua, mimi ndio kiboko yake. Si nilimsaidia? Mimi nilimsaidia akakuwa rais wa Kenya, nikamtafutia kura milioni 4. Kufika pale akanisaliti, akasaliti watu wangu, akatupiga teke, akatuchenga, akatudanganya, tukawachana na yeye. Sasa analia, "Oh, hii mlima imeenda." Tulimwambia usiguse mlima, ukigusa utateleza, si ndio? Sasa anasema mimi ni mkabila. Siku niliunga yeye mkono, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mumeru, alikuwa Mwembu, si ni Kipchirchir, si nilijua? Sasa hiyo kura mimi na watu yangu tukiamua tupatie Matiang'i, atadu? Atadu? Eh? Sasa yeye analia, analia. Sisi tulikuwa na yeye na contract ya miaka 5, akaharibu contract, we are terminating the contract and enter the contract with another leader, si ndio? Ya mwisho ndio tupatie wengine nafasi. Sasa mnajua Machogu, waziri wa elimu, kiongozi wa maana, alikuwa anatetea Wakisii hapo kwa baraza la mawaziri. Nafasi ya kazi ikipatikana, nasema tupatie. Jeshi ikipatikana, tupatie. Kasongo kwa sababu anachukia Wakisii akamfukuza, akasema ni mkabila. Nikienda kumuuliza kwa nini umefukuza Machogu, anasema hiyo mtu ni mkabila, kazi yake ni kufikiria mambo ya Wakisii. Ninaona wewe Riggy G umeharibu, amekuwa mkabila kama wewe. Sasa nikamwambia, okay, sasa hii jamii imewachwa na nani? Okay, sawa, wacha Machogu aende. It's okay. Tena alimfanya madharau, anapatia deputy yake, ule alikuwa deputy governor akuwe waziri. Nikamwambia, okay, sasa hii Wakisii nani atawachunga? Asema, oh, Wakisii niko na kiongozi. Niko na kiongozi wa Kisii. Nikamuuliza kiongozi gani? Ile kitu aliniambia, na hii mtu hana adabu. Hana adabu. Anadharau jamii ya Wakisii. Hata mimi naona haya kumwambia vile aliniambia. Eh? Wacha niwache. Wacha niwache. Eh? Nimwambie? Mtakasirika. Roho yenu itachafuka. Niseme nisiseme? Unajua Kasongo aliniangalia kwa macho. Mimi Riggy G, mtoto wa Mau Mau, nikamwangalia macho kwa macho, eyeball to eyeball. Akaniambia, mimi nimeangalia hii Wakisii, viongozi yote ni bure. Kiongozi yule ninaamini na ninaona ataongoza jamii ya Wakisii kabisa ni Silvanus Osoro. Eh? Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Sasa nyinyi, mtu kama Kasongo anadharau nyinyi kama jamii, mnaweza patia yeye kura? Wacha nimwambie my cousin, unajua mimi ni mtu ya fujo kidogo. Nikikasirika, niko fujo kidogo. Haki ya Mungu, Kasongo akifikisha kura 10,000 hapa, nitakuja na kiboko nichape nyinyi. Harambee! Kasongo aende asiende? Nisalimiane nyumbani. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na Matiang'i? Lakini kabla hamjakuja, Nataka miezi 3 nisikize ground, nisikie mumesafisha ile watu yote natukana Matiang'i na jamii, mumekomesha hao, mumewakomesha, mumewakomesha. Wakomeshwe wasikomeshwe? Wakomeshwe wasikomeshwe? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.